Utatoka wewe ukamuone daktari. Ni kwa nini unaambiwa ukuje saa 12 asubuhi kumtafuta Mungu unakataa na unashindwe? Kwa wakati ambapo umewajeka unakaanga wiki mbili, wiki moja, wiki mbili bila kukula. Unaambiwa ukule, unasema ya kwamba nasikia kutapika na hujawahi kufa. Na ukiambiwa ufunge one day, one day unasemaga ya kwamba sukari yangu ni ile ya kuanguka, sukari yangu ni ile ya kupanda. Hiki ni kia. Leo nakuongelesha kwa jina la Yesu. Wakati ambapo ulifunga wiki mbili kwa sababu ya ugonjwa haukukufa. Sasa penda kujifunga hiyo siku moja, hiyo siku mbili na hautakufa. Amen. Bwana asifiwe. Are we together? Na ukikosa kujifunga, Mungu atahakikisha umejifunga by fire by force. Penda kujifunga, penda maombi. Niki ambayo tuikaliwa ni mwili huu? Ni kwa nini tumeketiwa na mwili hivyo? Ni kwa nini tumekuwa overcome na mwili hivi? Hata hatua moja ya kuovercome mwili hatuwezi. Nitawaambia haitamaliza naye. Yule mtu ambaye hajui kupiga mwili, hakuna siku hata moja atawahi. Yule mtu anajua kupiga mwili and to say no to the flesh, ndio wanakuanga na urafiki sambamba na Mungu. Oh God, I pray in Jesus' mighty name ya kwamba muwe na neema ya ku say no to the flesh and to yes to the spirit. Muwe na neema ya kusema la kwa mwili na muwe na neema ya kusema yes to the spirit in Jesus' mighty name. Nimalize na hii somo moja. Jeremiah 29 verse 13. Jeremiah 29 verse Jeremiah, amen. Wacha tu, wacha this, wacha iweke tu. Inasema nini? Kwa sababu sitaki kuhubiri sana, nilikuwa nataka nifikishe hapo, lakini mniruhusu tu nisome hiyo niketi. Inasema you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Bwana asifiwe. Mpate baraka kwa jina la Yesu. Mungu ambariki, Mungu ambariki, Mungu ambariki. Nani amesikia kama angetaka kuwa na hiyo neema ya kumkaribia Mungu, kuwa closer to God, kuwa closer to. Nataka tuombe ombi ya pamoja, neema ya pamoja in Jesus' mighty name, neema ya pamoja. Oh, sharabarabo shiribiginda. Nataka usimame kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Simama tu kwa jina la kwa miguu yako ninapotamatisha. Huu ni ujumbe ambao nitaendaenda naye hata kama ni majuma mengine mawili, nitakaa pale kwa jina la Yesu to make sure ya kwamba kanisa letu limekombolewa, kanisa letu limekuwa na uhusiano mwema na Mungu. Tumeweza kudeepen our relationship with God in the name of Jesus Christ. Nataka tuwe na neema, nataka nikuachilie neema ya Mungu. Kuna neema ambayo itakushukia, neema kubwa sana, na kutoka leo hautakuwa na kukumbushwa mambo ya Mungu, hautakuwa na kukumbushwa kuomba, utapata another grace. Usiku utakuwa unaomba mara kadhaa, mchana utakuwa unaomba mara kadhaa, hata ukiwa kazini utakuwa unaomba, hata ukiwa kwa basi, ukiwa umebebwa na public means, utakuwa unaomba. Na ndivyo nitaachilia neema ya Mungu, grace, spirit of prayer to rest upon your life in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. We give all the glory. Thank you. Thank you, Jesus.
to pray. Teach us how to pray. Tufunze kuomba. Tufunze kuomba. Nataka uambie Mungu atupe neema ya uombaji, neema ya uombaji. Just go before the Lord. Omba kama Yeremia, nabii Yeremia alimwambia Mungu, jaza kichwa changu na maji, naye macho yangu yawe kisima, ili niwe ninakulilia na ninakuita kwa ajili ya watu wangu. Just pray for the spirit of prayer to rest upon you. Oh God, mwambie tu, mwambie Mungu, hata huwa ninamaliza siku moja bila kuomba. Huwa ninamaliza wiki mzima bila kuomba, lakini nimejua sasa kutoomba ni kuharibu ushirika wetu na wewe. Mwambie Mungu, kutoka siku ya leo nijaze na neema ya uombaji, nifanye kuwa muombaji. Wachilia nguvu za uombaji, wachilia roho ya uombaji. Just pray, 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 pray. Omba ukichukua mikono juu, omba ukichukua mikono juu. He is listening to you. He is listening to you. Kuna vile uhusiano wako na Mungu umeharibika kwa sababu ya wewe kuwa muombaji. Kuna mambo mengi yameharibika kwa sababu ya wewe kutokuwa muombaji. Hata kwako kumekuwa attack. Shetani amepata mwanya wa kuingia kwako kwa sababu wewe ulilala. Wewe ulilala. Wewe ulilala, ulitoka kwa lango. Ulitoka kwa lango. Kwani haujuagi wewe ni mlinda lango. Wewe ni mlinda lango. Muombaji anaitangwa mlinda lango. Siku ya leo kwa jina la Yesu, ambie Mungu akuamshe, akutoe katika hali ya usingizi. Mwambie Mungu niamshe, niamshe, kwa sababu uhusiano wetu na wewe umeharibika. Bwana Mungu niamshe. Niamuke, niamshe Bwana, niamshe. Nasikia Mungu akiniambia ya kwamba anasikia maombi yako, ana watu anaamusha, kuna watu anaamusha, kuna watu wanapatia neema ya uombaji. Oh God, we thank you. Naona neema za uombaji zikiteremka, neema za uponyaji, neema za uombaji. Watu wanafanya waombaji, watu wanafanya waombaji. Tazama watu wanafanya waombaji. Neema ya uponyaji, neema ya uombaji. Spirit of intercession. Oh God, we give all the glory. We give all the glory. We give all the glory, Jesus. Shandaraba yanterebegendaraboza. Rekama yantarabagande. Remasheketaba yanterebegenda. Watu wanafanya waombaji. Watu wanafanya waombaji. Watu wanafanya waombaji. Neema ya uombaji inashuka, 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 inashuka pale, inashuka, inashuka kwa jina la Yesu. Oh God, we give all the glory. We give all the glory. We give all the glory. We give all the glory, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give all the glory, Lord.
wamenikaa mbali, watu wangu wamenikaa mbali, nami nitawakaa mbali. Watu wangu wamenitoroka, nami nitawaondokea. Watu wangu wamechukia maombi, nami sitawakaribia. Oh God, I thank you. God, I pray that you may make this church a prayerful church. How will it be if this church will not love prayers? How will it be, Lord? How will it be? How will it look like? God, if this church will hate prayers, how will it be? Lord, with a humility and a contrite spirit, I pray that you may release power to help your people to be prayerful. Oh God, let the spirit of prayers rest upon your people. Let the spirit of prayers, oh God, let the spirit of prayers, oh God, rest upon your people. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sharabo Shirebiganda. Thank you, Holy Spirit. Dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we are humble before you. Thank you, Father, because of such a wonderful service that you have given unto us since the time we came here and we joined together as a fellowship. Thank you, everlasting Father, even for the gift of the Holy Spirit, whom has enabled us, O God, to go through that service. Thank you, King of Glory, even for the spirit of fellowship and the spirit of togetherness, which has been together with us, O God, since morning until now. We are so thankful, O God. Thank you, Jehovah God, for every section that we had. Thank you, Jehovah God, even for enabling us, O God, give you a praise sacrifice. Thank you, Jehovah God, even for that word session. We are so much thankful, God, in Jesus' mighty name. As we come near to depart from this meeting or this service, dear Heavenly Father, I pray that you may bless your people. Let your people be blessed in every way. In the name of Jesus Christ. Let their work be blessed. Let the work of their hands be blessed. Let their mind be full of peace, because you are the Lord. I bless their going out and their coming in, because you are the Father. We thank you and we worship you. And as we have heard from your word that you are near to those who call you, dear Lord, I pray that you may help us to be prayerful church. Make Mountain Movers a prayerful church, because you are the Lord. Father, we can just remain carnal church if we are not going to have the spirit of prayer in us. God, I pray, as a priest in the house, I pray that you may make this church a prayerful church. Let these people know how to do morning devotion, even midday prayers, even evening prayers. God, I pray that you may release the ability to these people in line of prayers, because you are the Lord. We thank you and we worship you. And as I release them, oh God, I release them with blessings. With the blessings. Let the blessings rest upon them. In the name of Jesus Christ. Let that power, let that word bring transformation in their life, because you are the Lord. We thank you and we worship you. We honor you, God. For this we pray, believing and trusting in Jesus' mighty name we pray. Basi pigia Yesu makofi mazuri in Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Nataka tunaposema grace, neema ya Mungu, nataka tusifu wimbo moja, kwa sababu nasikia kuna neema. Wimbo moja tu, sio mbili.
Hata mkisikia neema ya pili, msifanye mbili, iwe ni moja. Na alafu tena singetaka mkose kukuja Friday. Singetaka. Kingine ya pili, singetaka mkatae mwito wa huyu. By the way, tungefanya ile ya sukari sukari. Tusita tuketi, si ndio? Wewe gatekeeper, mwenye atatoka kuachie elfu. Gatekeeper ni Tabitha. Tabitha ndio nafanyanga gatekeeper pale. Mwenye atatoka hapo akupatie 1,000. Wimbo moja tu. Moja, moja, moja. Susan, thank you.
Hallelujah. Piga makofi tu kidogo kwa Yesu. Shangilia Yesu. Asante Yesu, uinuliwe milele. Asante Baba yetu, uinuliwe milele. Asante Bwana, uinuliwe. Mikono juu kwa Yesu.
Asante, naomba mkaweze kuketi.